Siri ya kutawala imebebwa na nguvu yako ya kuelewa unaowatawala. Utakaposhindwa kumwelewa unayemtawala, hautaweza kuwa juu yake. Ili utawale eneo lolote, iwe kibiashara, iwe kwenye siasa, iwe kwenye familia, ili watawale watoto wako, lazima uwaelewe walivyo. Kwa hiyo ukiona kuna mahali umeshindwa kutawala, iwe ni kwenye biashara haifanyi vizuri, hautawali vizuri, iwe ni kwenye uongozi ulionao unashindwa kuwaongoza vizuri unaowaongoza, jua kuna namna umeshindwa kuwaelewa. Ili uwe kiongozi kwenye eneo, lazima uwaelewe unaowaongoza. Kama hautawaelewa unaowaongoza, ni ngumu kuwatawala. Ninaposema kuelewa, ni lazima ujue unaoongoza wana uwezo gani, wana ubora gani, wana nguvu gani. Ukiona unashindwa kutawala, jua umeshindwa kuelewa unachotaka kukitawala. Ili utawale kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, kwenye siasa au eneo lolote la maisha yako, hata kama ni mahusiano, lazima umwelewe unayetaka kumtawala. Nguvu ya ukubwa imeambatana na nguvu ya uelewa ulionao. Yesu alipowaelewa wanafunzi wake, huyu ni Petro, alimbadilisha mpaka na jina, akasema no, wewe sio hivi, wewe ni hivi. Unapoelewa watu ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kuwatawala. Kwa hiyo ili uwatawale unaowataka kuwatawala, tafuta kuwaelewa. Ukiona mtu yuko juu ya watu na wale watu wamekubali kuwa chini yake, jua huyu mtu kuna namna anawaelewa hawa watu, na hawa watu wameelewa kwamba huyu mtu anawaelewa. Hiyo ndiyo njia nzuri ya kuwatawala watu. Makanisa mengi huwa hayaongezeki au hayakui kwa sababu kuna namna huyu kiongozi hawaelewi hawa watu, na hawa watu wametambua kwamba huyu hawaelewi, hawa watu hawezi kukaa. Kwa hii, ili hawa watu wakae kwa huyu mtu, lazima huyu mtu aelewe maisha yao. Ndiyo maana unaweza kukuta kuna makanisa yanapromoti matangazo makubwa, yanapromoti vitu vikubwa ili watu waweze kuja kwenye makanisa yao, lakini wamesahau kwamba siri ya watu kuja, hawaji kwa sababu umesema, wanakuja kwa sababu wameona unawaona. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu lazima utafute kuona, na huwezi kuona kama husikii vizuri, na huwezi kusikia vizuri kama ndani yako pame collapse, hapako safi. Kwa hiyo kazi sio ya kwako, kazi ni ya Mungu. Kwa tafuta kusikia sauti kubwa ya Mungu, tafuta kumsikia Mungu mara kwa mara. Ukimsikia utawaelewa watu, na ukiwaelewa watu utaweza kuwatawala. Na hiyo ndiyo nguvu ya kutawala. Nguvu ya kutawala imefungamanishwa katika kuelewa watu, lakini ni ngumu kuwaelewa watu kama huwezi ukamsikia Mungu. Kwa tafuta kumsikia sana Mungu kwenye maisha yako, utatawala unachotaka kukitawala. Siku shetani akikunyima uwezo wako wa kumsikia Mungu, jua umepoteza nguvu yako ya kutawala, kwa sababu kadri unavyomsikia Mungu kuhusu mambo unayotaka kuyatawala ndipo unapofanikiwa. Kwa hiyo ukitaka kutawala kwenye mahusiano, ukitaka mahusiano yako yadumu, biashara yako idumu, huduma yako idumu, kazi yako idumu, chochote cha kwako kidumu, lazima uwe na uwezo wa kumsikia Mungu, na hapo utaweza kutawala.
Ninaitwa Mwalimu Pius Rubinda. Mungu akubariki sana.